Mambo vipi? Myself mimi naitwa Edfield. Wengi wananifahamu kama presenter Mnyamwezi, na hii ni Niache Nisome campaign, na tupo kwenye bus like tour hivyo kuelekea Hombolo Sekondari, au sio? Lakini nimepata bahati leo ya kukutana na moja kati ya dancers wakubwa sana kutokea hapa kanda ya kati Dodoma. Namzungumzia Zitatu. Mbaya kabisa. Mambo vipi?
Kama kawa nyama.
Mnyama. Nakuona mwanangu sasa hivi mashavu ni mengi, kazi ni nyingi, kazi zinaonekana huko IG ni balaa. Lakini naomba niambie, hizi kampeni za Niache Nisome kampeni ni mara kama ya pili unashiriki. Ni kitu gani hasa ambacho kinakuvutia kushiriki katika kampeni hizi?
Cha kwanza mimi ninachojua bana, kutoa ni moyo kwanza. Kwa hiyo hivi vitu bila moyo huwezi ukavifanya. Alafu kingine ni swala linalohusisha familia unajua. Yani swala la kampeni ukiangalia watu wengi wanaolicontrol ni watu ambao tumejuana nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo yani huyu mtu anapokuomba support yako hata kama una mambo mengi, yani inabidi wewe mwenyewe uangalie jinsi ya kubalance vitu vyako then unamsupport. Kwa hiyo yani mimi kuja mpaka hapa ni swala la kusupport familia.
Unawaambia nini dancers wengine ambao wanaiona hii kampeni na wanaichukulia kwamba ni kama sio kitu? Unawaambiaje pia na wadau mbalimbali juu ya kampeni hii?
Yani hapo cha kwanza inabidi wajue kwanza huu ndio mwanzo wa kuonekana, kwa sababu mimi najua hapa kwenye gari zima hapa inaweza kawa sio wote wanaonijua. Ya, lakini hivi mimi kujumuika nao nini, ku have fun nini, ni mtu anaweza kaja baadaye akasema kwani nikamtazame bana Zitatu Instagram ndio ikoje nini. Kwa hiyo ni mwanzo wa kujulikana. Mtu akikaa nyumbani akaona kwamba hii hapa tuachane nayo, anaweza kabaki anajulikana na watu wale wale wachache, kumbe huu ndo mwanzo wa kujulikana, kujuana na watu nini, kupata kazi nyingine mpya. Maana najua humu kwenye gari kuna wasanii pia, ndio mwanzo pia kupata madili nini. Kwani ikitokea kitu inabidi sisi wenyewe tuchangamke kuwasaidia bana.
Bana, huyu anaitwa Zitatu The Dancer, unaweza kumcheki pale Instagram, ni moja kati ya dancers wakubwa. Lakini hivyo pia tupo naye katika kampeni zetu za Niache Nisome kampeni. Kuanzia kampeni iliyopita ilikuwa ikiwa sekondari, na hapa leo pia naye tupo naye. Pia leo tumepata bahati ya kutembelewa na wadau pia mbalimbali. Tuko na wadau wa mziki, pia tupo na wasanii. Nyuma moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Dodoma, nazungumzia Aizo Music, pia anatamba sana ngoma yake mpya. Mambo vipi mzee?
Kwa kama kawaida.
Mnyama sana.
Ushindi kabisa.
Na kuona upo katika gari la Niache Nisome kampeni. Hii ni kwa mara yako ya kwanza, sio?
Ya, hichi ni kitu cha mara ya kwanza kukifanya.
Hebu niambie ni kitu gani ambacho kilikuvutia kushiriki katika kampeni hizi?
Ishu kubwa kwanza, mimi napenda sana kushare vitu kama hivi kwenye jamii. Sasa kwa kilichonivutia kikubwa zaidi ni issue ya kwenda kusaidia. Sio kitu, yani sio kitu fulani tu, yani tunachangia vitu vya ajabu ajabu, yani kama tunaamua tufanye tu vitu mshikaji yeye kusimama kama meneja. Unaelewa? Kwa jamaa meneja yeye kitu hichi kilimvutia, kachangia kidogo chochote kitu, tumenunua baadhi ya vitu tumeweka. Hichi kitu kimetuvutia. Sana, na sio kama ndo mwisho wa kushiriki huu, tutaendelea zaidi na zaidi. Sisi tunaomba tu ushirikiano wenu nyie, kwamba nyie mkitupa taarifa sisi tutafanya zaidi na
Noma sana. Ngoja tumsikie na meneja. Meneja, mambo vipi?
Safi kaka.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kwa nini Aizo? Kwa nini sio msanii mwingine, sio wasanii wengi ambao tunaona mtaani? Kwa nini yeye?
Huyu kwanza ni mshikaji wangu, nimetoka naye mbali. Pia nimeona amejikita kwenye sekta ya sanaa. Kwa hiyo mimi kama mimi nikaona nimsaidie kumsimamia katika kazi zake za muziki.
Noma sana. Hii ni mara yako ya kwanza unashiriki kwenye kampeni hizi za Niache Nisome kampeni, sio?
Ni mara ya kwanza.
Karibu sana
Nashukuru sana kaka.
bana. Ni moja kati ya watu ambao tupo nao katika kampeni yetu ya Niache Nisome kampeni 2024, shule ya sekondari Hombolo. Bana, nikiripoti kutokea shule ya sekondari Hombolo, hii ni Niache Nisome kampeni, na nimepata bahati ya kupiga story na moja kati ya wasanii wakubwa kutokea Tanzania, anayewakilisha Dodoma pia na Arusha, My Son Artist. Mambo vipi?
Shwari, inakuwaje bro?
Fresh.
Shwari, uko poa?
Niko poa sana. Ni mara yangu ya kwanza na kuona katika kampeni za Niache Nisome kampeni. Na wewe ni moja kati ya wasanii ambaye hutulii Dodoma, tour ni nyingi, unasafiri sana. Ni kitu gani ambacho kilikusukuma wewe kushiriki kwenye kampeni hizi?
Ambacho kimenisukuma mimi ni mtu ambao wa kutoa sana. Sema huwa tunatoa pia kwa sababu pia huwa kamera zinakuwaga chache sana. Lakini nilivyoona jambo la mdogo wangu umelileta mezani na mimi naishi Dodoma, 80% ya kipato changu kinapatikana Dom City. Kwa hiyo nimeona pia ni sehemu pia kurudisha kwa Dodoma, kwa sababu ni kitu nachokipenda sana kwenye maisha yangu kutoa, kwa sababu pia si wenyewe tunakuwa tumelelewa, tunasaidiwa na watu. Yaani sidhani kama wazazi wanaweza kutimiza majukumu ya mtoto yote kwa 100%. Yaani hata unapokutana na jirani, mtu anakusaidia hata kukuvusha barabara au kukufanyia chochote, kukupa peni, penseli, ni vitu ambavyo watu wamekusaidia. Kwa hiyo mimi ambacho nakiona kwangu, tunazungukwa na jamii, jamii inatusaidia. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na sisi tukasaidia pale tunapokuwa na uwezo wa kuweza kusaidia.
Ya, ni kitu gani ambacho kilikuwa special kwako tangia umefika hapa Hombolo Sekondari, na ni kitu gani ambacho kimekusurprise pia kusema kwamba leo sijafika hapa bure?
Ni mazingira pia, kwa sababu unajua unapokuwa unatembea sehemu nyingi unajifunza vitu vingi. Sababu tunatembea sehemu nyingi ambazo sometimes zina magorofa, zina sehemu nzuri, zina view nzima, bahari, umeona zina sehemu location nzuri. Pia tunapokuta sehemu kama hivi, unaona mibuyu, sehemu za asili, unajifunza vitu vingi. Mibuyu labda tusoma kwenye history, unajua tumetoka kule kwetu kaskazini Arusha, hakuna mibuyu. Kwa hiyo tunapokuwa tunapoona pia vitu kama hivi tunajifunza. Na kingine pia nimefurahi pia kuona watu ambao ni tofauti. Labda katika sehemu kama hii nikiangalia watu naowajua labda ni 4, 5, 6, lakini wengi pia siwafahamu. Lakini kwa sababu tumekutana leo tunazidi kufahamiana na kujuana. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho kimetuunganisha. Kwa hiyo tukizidi kufanya hivi tunakuwa na timu kubwa ambayo tunaweza kufanya jambo kubwa zaidi kama vijana wa Dodoma.
Ya, wewe ni moja kati ya wasanii wakubwa ambao wanatokea Dodoma. Unawaambia nini wadau mbalimbali na wasanii wenzako ambao wamekosa katika kampeni hizi?
Najaribu tu kuwakumbusha tu na kuambia pia, kwa sababu hili swala ni la kujitolea, kutoa ni moyo wala sio tajiri. Kwa hiyo mtu akiguswa anaweza kufanya. Kuna watu ambao majukumu yao pia yaliwabana kutokufika hapa, lakini tuwakumbushe tu, kwa sababu pia hili swala siwezi kusema nawaambia nini. Mimi nafasi yangu kama msanii wa Dodoma nimeweza kuparticipate na kuonyesha. Kwa hiyo kama mtu pia ataguswa atafanya hivyo, lakini nikisema nawaambia kwa sababu hili ni jambo la kujitolea na kutoa. Kwa hiyo mtu asifanye kwa sababu amemwona Mason amefanya, afanye kutokana ameona katika moyo wake kwamba hili naweza kufanya, kwa sababu tumeacha business nyingi, tumeacha biashara nyingi, tumesafiri na watu, tumeacha usafiri wetu, tumesafiri tukiwa pamoja, tumefanya vitu vingi tukiwa pamoja. Kwa hiyo wao waone kama kuna sehemu wanaweza wakaguswa wakafanya jambo kama hili, ni jambo jema, lakini wajifunze kupitia watu wanachokifanya, kwa sababu ukiangalia watu wengi hapa ni vijana ambao wako hapa wengi sana, na ni kitu kizuri ukiona vijana ambao walitakiwa wawe mabaa, wawe sehemu sijui za starehe, wawe sehemu nyingi sana, lakini leo wameamua kuja kubebana na kufanya jambo kama hili. Ni jambo la kupongeza sana. Dodoma, Domtown kumenoga, tunafurahia sana umoja wa vijana kama hivi.
E bana, hii ni Niache Nisome kampeni kutokea Dodoma, au sio? Huyu ni Mason artist all the way kutoka Dodoma. Pia tupo naye kwenye kampeni hizi. Hii ni taarifa.com, J19 Michezo. Myself mimi naitwa Eddie Philip, presenter Mnyamwezi. Unaweza kunifollow pia kwenye Instagram. That's we do. Ciao. Okay, pia tupo na GP au sio, Gonta 255 kwenye kampeni hizi za Niache Nisome kampeni. Mambo vipi?
Bwana poa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Bana Gonta, umekuwa ni mdau wa sekta ya burudani Dodoma tangu mimi nakuwa naingia kwenye industry na kukuta kwenye industry ukisupport na kupush vitu vingi sana katika upande wa sanaa. Leo nimeshangaa kukuona katika mambo ya kijamii kwenye kampeni yetu ya Niache Nisome kampeni. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kilikusukuma wewe kushiriki huko?
Kama ambavyo nilikwambia mara ya kwanza, hii kitu ni passion. Mimi kwa movement hii ya Smart Vision ni mara ya kwanza, lakini huwa nafanya mara kwa mara na taasisi nyingine. Kwa hiyo nilipoisikia hii, uliponigusa wewe, ilikuwa ni kama vile jambo limefika mahali pake. Kwa hiyo yani siku sita la kujiuliza. Kwa hiyo hii kitu ambacho huwa nafanya mara kwa mara, japo huwa hatujawahi kukutana katika movement hizi ya.
Ya, hii Niache Nisome kampeni ni kampeni ambayo hii ni kama season ya tatu inafanyika na wewe ni kwa mara ya kwanza unashiriki. Mazingira tulivyofika shuleni hapa, the way mapokezi na safari nzima, umejisikiaje wewe kuwa hapa leo?
Nimejisikia vizuri kwa sababu timu ambayo imearrange hii kitu ni imejipanga, inaonekana kama ina uzoefu na hichi kitu. Hamna magepu yale kama kufika on time, kwamba tufike muda fulani, tumefika muda fulani, tuondoke muda fulani. Kama kuna mistake ni zile ndogo ndogo ambazo ziko nje ya timu. Kwa hiyo mimi nilichopenda ni ile umoja na kujitoa. Mazingira ya hapa yako fresh. Mimi zamani tulikuwa tunakuja huku, tulikuwa tunakuja kuandaa event huku.
Bwawani. Kwa hiyo ni kama mwenyeji. Kwa hiyo nimekuja sehemu ambayo mwanzo nilikuwa nakuja kwa matukio mengine, lakini leo nimekuja kwa ajili ya kufanya charity. Ni kitu ambacho najisikia happy sana.
Unafikiri hivi vitu ambavyo tumewaletea watoto leo kama vitabu, madaftari, uniform na vitu vyote ambavyo vinaweza vikawasaidia katika elimu yao, unadhani wewe vinaweza vikamfanya mtoto akaperform vizuri akiwa shuleni?
Yeah, kwa asilimia kubwa. Unajua unapotoa wewe unaweza kuona kwamba nimetoa kitu kidogo, lakini yule ambaye unampatia anakichukua kile kitu kwa ukubwa na faraja kwamba kuna sehemu ambayo nilikuwa nimekwama, lakini kuna kaka zangu, dada zangu wameona kwamba wanaweza wakanipush. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unahisi kwamba kitu nilichotoa labda nimetoa mchango wa 5,000, 10,000, ukaona kwamba ni mdogo. Lakini unapojumuisha ukaja kumletea mtoto mmoja ni kitu kikubwa sana. Wewe unaweza ukawa umemletea peni moja, kumbe yeye alikuwa hana hata hiyo moja. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nimeleta daftari mbili ya nini bwana, mimi sina kitu cha kutoa, ngoja tu nikaushe. Kumbe zile daftari mbili zilizokuwa zinaweza kumfanya asogee pakubwa sana. Anapofanya anakuwa anahisi kwamba hata kama sehemu akikwama, anajua kuna watu ambao wananifikiria. Kwa hiyo mimi nakuwa nawashauri watu kwamba usione kwamba kile kitu ambacho nakitoa ukasema kwamba mimi na kitu kidogo, hii vitu nafanya matajiri. Hapana. Hii vitu tunafanya sisi ambao tuna maisha ya kuungaunga. Yeah. Kwa hiyo ukitoa shilingi 2,000 yako, mtoto akapata daftari mbili, mwingine akatoa akapata daftari tatu, namsogeza pakubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri watu kwamba wasirudi nyuma. Unaposikia jambo kama hili, chochote kile ambacho unacho changia.
Eh bana, huyu anaitwa Gonta, mwakilishi kutoka GP Solution. Tupo naye kwenye Niache Nisome Campaign Season 4 hapa Hombolo Sekondari. Chao. Na niko na Haidar Skoda, moja kati ya rappers wakubwa sana kutoka Tanzania na duniani kwa ujumla. Mambo vipi?
Yo, kama kawa.
Fresh.
Yeah, sana sana.
Niache Nisome Campaign Hombolo Sekondari, tumefika hapa. Mapokezi yamekuwaje kwa upande wako?
Mapokezi ni mazuri na kitu ambacho kimenivutia zaidi pia ni mazingira. Unajua kwa mazingira kama haya ni mara chache sana huwa tunayaona. Kwa hiyo nimependa mazingira na nashukuru Mungu pia tumefika salama ili kufanya kile ambacho kimetuleta huko.
Wewe ni msanii ambaye ulikuwa bega kwa bega katika media kuiwakilisha hii kampeni ya Niache Nisome na kutafuta wadau mbalimbali. Niambie, uliwezaje kumanage time yako ya kuwa ofisini na kupigania kampeni hizi?
Kwanza kabisa kwa watu ambao wananifuatilia, mfano mashabiki zangu na vitu kama hivyo, hata wakitembea kwenye peji zangu za social media wanaona ni mtu ambaye pia natoa na nafanya mara nyingi, japokuwa sipendagi sana kamera, lakini huwa sometimes nafanya kwa sababu waone kwamba kuna watu wana mahitaji na natakiwa kufanya. Na sehemu kubwa nikiwaga Dodoma, sehemu ambayo nafanyaga sana, kuna kituo kimoja cha yatima kiko pale cha ng'ombe pale. Kinaitwa Rahmani, waga naendaga kutoa sana. Nakumbuka mara ya mwisho nilipeleka madaftari, uniform za shule, masweta na vitu kama hivyo. Na mara ya kwanza nilipeleka kabla Ramadhani nafikiri, nilipeleka vitu kwa sababu ya kujiandaa na mwezi wa Ramadhani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafanya mara nyingi, na pia nafanya hivyo kwa sababu nina passion na ile kitu. Unajua, ndio maana hata mtu akiniuliza kwamba na inspire vipi watu wafanye, mimi siwezi kuminspire yote afanye hiki kitu, kwa sababu unaweza kuminspire mtu ambaye haimgusi. Napenda kufanya kitu na mtu ambaye kinamgusa. Mfano hata ukiangalia hapa, mimi watu hapa asilimia kubwa wengi siwajui, lakini ni watu ambao nimekutana nao na tuna passion moja. So hata kama siku nitaandaa jambo langu pia najua kabisa kwamba nitaenda Smart Vision, nitaenda wapi, nitaenda Giza Dubai, umeona bana. Tutajumlisha kitu chetu tutakachokipata, tutakuja kuwasaidia watoto. Kwa hiyo ni kutoa tu, ni moyo hivyo.
Okay, sasa leo tupo hapa Hombolo kwenye Niache Nisome campaign. Wewe kama msanii, sawa, unakwenda kuwaona watoto wengi ambao wanasoma katika mazingira magumu, na pia kama ulivyosema wewe ni moja kati ya wasanii ambaye unatoa sana, lakini huwa sio mtu wa kamera. Sawa, labda pengine unaweza kumshauri nini na anasoma, unamwambia nini juu ya kipaji chake akiwa katika elimu?
Kipaji kwanza ni kitu kikubwa na elimu ni kitu kikubwa zaidi, kwa sababu unaweza kuwa na kipaji, kuna sehemu ukashindwa kufika kwa sababu huna elimu. Ila pia kwanza anatakiwa wasome, umeshanielewa, kwa sababu sasa hivi let's say kama kwenye muziki fana ambao mimi nipo sasa hivi imekuwa ni vitu, kuna vitu vingi sana. Muziki siku hizi umekuwa kuna mikataba ya kisheria, kuna vitu vingi sana ndani yake ambavyo kuna lugha, kuna kusafiri, inabidi mtu asafiri aende mbali. Kwa hiyo sehemu zote unazoenda hizo, kama huna elimu ndugu yangu, unaweza ukajikuta una chali, kwa sababu kuna watu wenye elimu watakuzidi ujanja. Kwa hiyo na washauri wasome kwanza, then wasiache kufanya kitu ambacho Mungu amewapa kwenye talanta. Kwa hiyo waendelee kutumikia vipaji vyao, na kipaji uzuri ni kwamba hakifi.
Yeah.
Elimu wage na mwisho. Kwa hiyo hakikishe kwanza asome, akishamaliza kusoma haijalishi una miaka mingapi, kwa sababu hata ukiangalia leo hata kina Jose Chameleone ni watu wakubwa sasa hivi, tunazungumza mtu ana miaka 50 na lakini bado anaimba. Kwa hiyo kipaji kipo, ila elimu haimsubiri mtu. Mimi sasa hivi bado naendelea kufanya muziki, lakini siwezi kusema kwamba nitaendelea kusoma kwa sababu muda wangu wa elimu umeshaisha. Kwa hiyo wasome sana, kipaji kipo na watakifanya, na kwa nguvu za Mungu watafanikiwa. Yeah.
Bana, hii ni Niache Nisome kampeni Hombolo Sekondari. Natoa shukrani zangu za dhati sana kwa Mheshimiwa Anthony Mavunde kwa mchango wake mkubwa sana juu ya kampeni hii ya Niache Nisome kampeni. Hii ni season ya 4. Tupo hapa Hombolo Sekondari. Season ya 5 tutakuwa tupo wapi? Endelea kufuatilia page yangu pale Instagram kama Ed Philip Presenter Mnyamwezi. Tutaendelea kuupdate hizi kampeni zinaenda kwa series. Kwa hiyo nitoe sana shukrani zangu za dhati pia kwa wasanii wote kutokea Dodoma. Nipende kuwashukuru pia wadau wetu mbalimbali, Agiza Dubai, watu kama Kate Wiz, YD Cargo, au sio Dodoma Classic kwa support yao kubwa sana juu ya kampeni yetu hii ya Niache Nisome kampeni. Pia tuko na Aizo, mmoja kati ya wasanii wa R&B kutokea kanda ya kati Dodoma. Mambo vipi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Fresh.
Shukuru Mungu.
Uonekane Dodoma mzee wangu. Movement sasa hivi zimehamia Dar au kidogo umesizi umetulia kidogo?
Ya, kwa sasa hivi tumehamisha michongo da, ila Dodoma ndo kama hivi, kitokea matukio kama hivi ya ndugu zetu tunakuja tunasupport, tunashiriki. Yeah.
Ya, Niache Nisome kampeni ni kampeni ambayo imemfanya Aizo kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Niambie, huu mchongo una nguvu gani mpaka kukutoa wewe Dar es Salaam, kuacha michongo yote kusema this time naenda kwenye kampeni ya Niache Nisome kampeni Dodoma?
Hichi ni kitu kikubwa sana kwenye jamii na pia ni vitu vya kushiriki. Yaani sio kitu paka ulazimishwe au utumie message kila mara. Inabidi tuwe mwenyewe kwanza wito, yani moyo wako wenyewe ukubaliane na hili jambo. Kwa hiyo mimi sijafanya kwa sababu ya mtu fulani, ila mimi nimefanya kutokana na kwamba niliona mwanangu hapa mwanangu kaenda pazuri sana. Hili ni jambo la kijamii. Mimi kama msanii ni muhimu kushirikisha hata management yangu ili tuende. Kwa hiyo wametoa pesa zao. Tena sasa hivi mama akarahisisha SGR au siku ya jana mapema sana tuko Dodoma. Kama hivi tumeshiriki ndugu yangu.
Noma sana. Aizo ni moja kati ya msanii ambaye anafanya ngoma nyingi kali akiwa peke yake. Pia hata kama ikitokea akafanya collaboration basi ni kwa msanii mwenzake ambaye anaimba. Ila kuna tetesi kwamba kuna collab inakuja na mtu mzima Coin Boy Gifted Son. Kuna ukweli kuhusiana na hili, na pia kama kuna ukweli pia tutegemee hiyo collab lini?
Na hili jambo nimeliweka sana kwenye akili yangu kwa Gifted, na kitu ambacho mimi nakipenda sana kutoka kwake ni the way anavyokuwa ananata na biti zake.
Yeah.
Ya, kwa hiyo mimi nimewekeza akili yangu kwake. Kuna ngoma hiyo sitosema inatoka lini. Unaona, kwa hiyo ngoma bado haijarekodi.
Lakini mmesha rekodi.
Yaani tunasubiri verse yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, kama hapa kesho tunaingia Dar, tukirudi kama mwezi miwili mbele, tukirudi na sisi tutampata, pia tutaweka mawasiliano, maana bado hata mawasiliano tujapata. Tutaweka mawasiliano naye, tutaongea kama na management, tutaongea, tutajua tunaishi vipi.
Bana, Chadulu Mentability, Aizo ni moja kati ya msanii ambaye anatamani sana kufanya collab na wewe. Leo kupitia J19 TV umeweza kumsikia Aizo, kwa hiyo jaribu kumtafuta Gifted, ni moja kati ya wasanii ambaye anasupport pia wasanii wenzake wengi kutokea Dodoma. Kwa hiyo nadhani hili jambo litakuwa jepesi sana kama ukimcheki. Sawa.
Hilo jambo mapema sana. Manager si yupo hapa.
Fresh, tuko na manager pia, mambo vipi?
Safi kaka.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Aizo natamani sana collaboration na Gifted Son. Gifted Son ni moja kati ya rappers mkubwa sana kutokea Tanzania. Wewe kama meneja, kuna mikakati ipi ambayo umeshawahi kuifanya au unatarajia kuifanya je ya kumfikia Gifted?
Gifted kwanza ni msanii mzuri sana.
Yeah.
Kwenye mziki yuko vizuri. Pia naona anafaa kushirikiana na msanii wangu hapa kufanya kazi. Kwa tupo kwenye mpango wa kufanya naye collaboration, tuendelee kupambana kwenye tasnia ya muziki.
Bana, Gifted Son umemsikia Aizo na meneja wake pia. Hii ni kampeni ya Niache Nisome kampeni. Hapa tuko Hombolo Sekondari, Dodoma, Tanzania. Na hii ni season ya 4. Karibuni sana pia wadau katika season ya 5 na season nyingine zinazoendelea. Bana, niko na wawakilishi kutoka Smart Vision Organization, pia ni wanachama wa kampeni ya Niache Nisome kampeni. Labda nianze na dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jessica Malia.
Yes, kwenye kampeni hii una nafasi gani?
Kwenye kampeni hii kwanza nina nafasi ya kushiriki na wadogo zangu wa shule ya Hombolo. Nafasi hii ninaichukua kwa kuwashauri wadogo zangu waweze kujitunza ili waweze kuwa wakubwa na wao wana mafanikio.
Okay, nazungumzia kwenye cheo sasa. Katika kampeni hii kunakuwa kuna ngazi za vyeo kwenye Smart Vision. Heo unasimama kama nani?
Kwa leo mimi nasimama, nimechaguliwa kuwa presenter kutoa speech kwa ajili ya watoto wetu tuliowatembelea.
Okay, nashukuru sana. Pia tupo na bidada huyu sio mgeni kwenye macho ya wana Smart Vision Organization, pia na kampeni yetu ya Niache Nisome kampeni. Naye mambo vipi?
Poa za kwako?
Safi, mzima.
Mzima.
Naona logo inasomeka Niache Nisome campaign,
Sorry, mtoto Africa Day.
Mtoto Africa Day. Niambie, kampeni hizi umekuwa ukizifanya mara nyingi sana kuanzia season ya kwanza mpaka leo tuko season ya 4 hapa Hombolo Sekondari. Umewezaje kushiriki katika season zote hizo na kitu gani ambacho unajivunia juu ya kampeni hii?
Vitu ni vingi, ila kwa uchache najivunia sana kushirikiana na wanafunzi wenzangu, tuseme wenzangu kwa sababu bado niko chuoni. Wanafunzi wenzangu pamoja tunapata mawazo mengi, tunapata vitu vingi vya kujifunza pamoja. Nimepata soko la keki pia nimepata kupitia kwenye kampeni hizi.
Jamani, huyu ni mfanyabiashara, ni mtengenezaji wa keki, kwa hiyo pia kampeni hizi zimempa fursa pia kupata wateja wengi, sio?
Ndio, nimepata wateja wengi sana kupitia kampeni hizi. Pia naendelea kujifunza vitu vingi sana kupitia kampeni hizi. Kwa hiyo ni hayo kwa uchache.
Eh bana, Niache Nisome kampeni, sisi ni uhakika. Pia kushoto kwangu niko na mmoja kati ya dancers wakubwa sana hapa Dodoma, pia kashiriki leo kwenye kampeni hizi za Niache Nisome kampeni zitatu za dance. Mambo vipi?
Poa poa.
Unazidi kunenepa, unazidi kushine. Hii inamaanisha kwamba kidogo iko vizuri na inatulipa sana.
Kabisa kabisa.
Noma. Hizi kampeni za Niache Nisome kampeni, mara yako ngapi unashiriki?
Hii ni mara yangu ya pili bana.
Mara ya kwanza ilikuwa wapi?
Tulienda iko sekondari kule Chamwino ndani ndani kule.
Okay, kwa hiyo ni mara yako ya pili.
Yeah.
Kitu gani sana ambacho kinakuvutia wewe kuzidi kushiriki zaidi na zaidi kwenye kampeni hizi za Niache Nisome kampeni?
Bana, yani kushiriki katika hizi kampeni cha kwanza kinafanya kujuana na watu, kwa sababu kuna watu kama 15 hivi nimekuja kuwajulia huko nini, wengine wanasema kabisa bana sisi ni mafans zako nini, tunakufuatilia nini.
Yeah. Wako, yeah.
Kwa hiyo ninapopenda kushiriki hivi mara nyingi mara nyingi inanifanya kujuana na watu.
Wewe ni dansa wa pekee kutokea Dodoma ambaye unafanya kazi na baadhi ya mastaa wakubwa sana. Nikimzungumzia mtu kama Chino Kid, mtu kama Billnass, Nandy na wasanii wengine wakubwa tofauti na dancers wengine ambao tumewazoea Dodoma. Unatumia njia gani kuwafikia wasanii wao na kufanya nao kazi?
Inspiration tu. Ni unajua ukicheza vizuri au ukitumia juhudi nyingi kwenye kucheza, lazima msanii mwenyewe akiona kazi yako lazima avutiwe nayo. Lakini kama uoneshi juhudi kwenye kudensi, sidhani kama itakuwa rahisi wewe kuona au kujichanganya na watu. Huwezi jua wenda unacheza ile kitu, kumbe mtu aliyekiona labda anajuana na msanii fulani, akaamua bana, akamuonesha bana kuna dogo anafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa sababu hata Romy Jons yeye ni wa kwanza kunicheki mimi.
Yeah, ndio.
Yeah, Instagram bana tufanye kazi. Kwa hiyo inategemeana hapo, huenda kuna mtu alimuonesha wewe mwenyewe kwenye pita pita zake bana alipendezwa na video zangu.
Nafasi ni ipi kwa dansa ambaye mtaani anapenda kuwa karibu yako pia ili kufanikiwa kuwafikia wasanii wao wakubwa na kufanya nao kazi?
Hapo nahisi ni connection tu yani, waki ni follow, tukichati vizuri kama
Nasikia bana Zitatu hajibu DM. DM ni nyingi lakini hajibu DM kabisa. Kuna ukweli hapa? Watu wanakucheck sana bana lakini hujibu.
uongo bana. Mimi sina yani DM zangu hata nikifungua sasa hivi Instagram, DM zote najibu mimi. Sivimbii mtu kabisa. Sina hizo.
Unawaambiaje watu mbalimbali ambao wanaiona hii kampeni yani Niache Nisome kampeni lakini wamekuwa ni wazito kushiriki ambao upo nao, na pia nafasi yako wewe kama dansa, kama kioo cha jamii, unawaambia nini au ulitumia nguvu gani pia kubwa kuwaita watu kushirikiana na sisi ili kuweza kuwafikia watoto wengi sana?
Cha kwanza ningependa kuwaambia kwanza wanakosa vitu vizuri. Ya, wanakosa vitu vizuri kwa sababu kuja huku kwanza yani kuna vitu vingi tunavifanya ambavyo yani vinaweza yani vikakuondolea stress mbalimbali. Unakuta mtu mwingine ukikaa mwenyewe unapata stress, lakini ukija kujichanganya na watu mtapiga story, mtasikiza muziki, yani wanakosa vitu vizuri hiko.
E bana, niache nisome kampeni 2024, sisi ni uhakika. Kasema zitatu, watu ambao wanakosa kushiriki kampeni hizi wanakosa vitu vizuri. Cha kwanza ni kuwafikia wanafunzi na kuwapa faraja, lakini kitu cha pili cha muhimu na cha msingi zaidi ni kutoa elimu pia kwa wadogo zetu na kutembelea katika mazingira yao ya shule na kujua elimu yao inakuwaje. E bana, hii ni J19 TV, usiache kufuatilia kwenye Instagram kama J19 TV, na mimi ni presenter Mnyamwezi Edfield. Ciao.